Ya wadau kupitia ile michango au kupitia ile video yetu ya awali, tumeweza kushiriki na tumeweza kufanikiwa kile kitu ambacho tulikuwa tumekitarajia. Sasa hivi tumeweza kufanikiwa kwenye hili banda la uwani, tumejenga ofisi hii pamoja na staff room kama mlivyoona, nafikiri kwenye ile video kama mlikuwa mnafuatilia kupitia michango. Na hii ni umuhimu wa kuonyesha social media vipi inafanya kazi. Na pia kutokana na zile changamoto tulikuwa tunasema mwanzo, tulikuwa tuko na room ambayo zinatumika ndani, ilikuwa store hapo hapo na meneja anakaa hapo hapo. Sasa hivi tuko na hii hapa ni eneo la ofisi, tumeweza kudisplay na program zetu ambazo tunafanya zote ziko hapa. Hiki ni chumba cha wageni. Tumeweza kuweka utaratibu mzima wa ofisi yetu. Na hapa sasa hivi kutoka kule ambako tulikuwa tuko kwa mwanzo tulikuwa ni store, sasa hivi tuko na ofisi, lakini tuko na store kwa ajili ya kuhifadhi chakula. Kwa hiyo tuko na room kwa ajili ya ofisi na tuko na room kwa ajili ya store. Yes. Kiasi. Hizi ni shukurani. Nakumbuka wakati tulikuwa tunaanza kuhamasisha kupitia hizi video, tulianzia na hapa hapa na comment ya mwisho ilikuwa ni kuzungumzia kuhusu hili eneo. Lakini sasa hivi unaweza ukaona tulianza na ofisi, lakini sasa hivi tuko na staff room pia. Maana yake ndani kwenye vile vyumba vinne ambavyo vina safe container viwili na public toilet ndani, vinaishi client tu, na tutaweza kufika ndani kuona maboresho ambayo yamepatikana kutoka changamoto tulikuwa tuko nazo, hatuna vitanda, lakini sasa hivi tuna vitanda na tutavionyesha ni kupitia wadau nyinyi mlioona video hii kuweza kuhamasisha watu wengine, tumeweza kufanikiwa. Kwa hiyo unaweza ukaona hapa tumeboresha katika mazingira ya wadau walituletea vitendea kazi, rangi, cement na nini. Kwa hiyo sisi wenyewe kundi la waraibu ambao tunapata nafuu, tulitumia ujuzi wetu na mbinu na tumeweza kufanikisha ujenzi huu wa hichi kipande kama hivyo mnavyoona. Kwa hiyo tuko na shukrani sana. Na hichi kipande nacho ni mradi wetu wa ufugaji kuku unaendelea. Kama unakumbuka tulikuwa na banda moja, lakini sasa tuko na mabanda manne hapa, lakini tuko na banda lingine kwa ajili ya vitetea, lakini hili hapa ni banda lingine dogo kwa ajili ya uzalishaji. Unaweza ukaona vipi tuna create kuku wanalalia kule wakitaga tunawaleta hapo wanalalia katika sehemu nne, na kutoka hapo tuna process kwa ajili ya vitoto vile kwenda kwenye banda lingine. Hizi ni process tu tunaziendeleza hapa. Kwa hiyo ni moja ya mafanikio ambayo tunafanya. Kwa kweli tuko na shukurani na ofisi ya mkuu wa mkoa pamoja na rasi kwa ajili ya kutuwezesha fedha kidogo kwa ajili ya kutengeza banda, lakini pia kutupa wataalamu wa kutuwezesha. Bado tunafuga kienyeji, lakini tunajitahidi kutokana na uwezo wetu. Na hapo unaweza ukaona ni process ya vitoto tunavilea katika mazingira rafiki ili waweze kuishi na kukua. Kwa tunakuwa tuna planti na tukitoa tunapeleka kwenye mazingira haya. Ya zoezi linaendelea hapa. Ni moja ya mafanikio. Nakumbuka tu kwenye video ya awali palikuwa pako plain, maana yake tulikuwa tunafanya masomo yetu, lakini tulikuwa hatuna vitendea kazi especially kama viti, lakini sasa hivi tumeweza kufanikiwa kupitia michango ya wadau, tumepata viti hivi kwa ajili ya kufanya class. Tuko na meza pamoja na TV ndogo kwa ajili ya kujiliwaza. Kwa hiyo hii classroom sasa hivi imekamilika, tunashukuru Mungu sana. Lakini pia kama nakumbuka tulikuwa na ofisi ilikuwa ni hapa ndio tunatumia kama ofisi, lakini kwa baraka za Mwenyezi Mungu ofisi tumeihamisha kule ndani, lakini kutokana na maombi kupitia ile video unaweza ukaona sasa hivi tuko na vitanda kwenye room zetu pamoja na magodoro mapya. Hii room sasa hivi haikae watu wowote kutokana na wingi wa client, lakini sasa hivi tuko na vitanda na room nyingine zote watu wanalala kwenye vitanda kasoro eneo la detox tu ndio bado tunalifanyia kazi, hatujapata vile ambavyo tunavihitaji. Kwa hiyo yote ni moja ya mafanikio. Tumehamisha ofisi tumepeleka nje, lakini hii room sasa iko kwa ajili ya client na ni safe container. Kwa hiyo tunawaomba wadau wa watu wenye matatizo ya dawa za kulevya mnaweza mkawaleta, kwa sababu hapa waishi mazingira luxury na ni mazingira mazuri, mazingira rafiki kwa ajili ya hizi huduma ambazo tunatoa. Kwa tunaomba msapoti kwa njia pia ya kuwaleta waraibu ili kuja kupata nafuu. Ya, unaweza ukaona how comfortable it is, vipi tunaishi. Hii ni rooms Kwa ajili ya client wanalala double bed, full setup. Room hii inakaa watu 8 na iko na vitanda 8 na tuna room nyingine. Kwa hiyo sasa hivi room zote ziko na vitanda na watu wanaishi vizuri tu, very comfortable. Ya, kwa hiyo hii ni moja ya maeneo ya huduma au faida ya kupublish kwenye mitandao ya kijamii au kutumia fursa za video za wadau kuweza kuhamasisha ndugu na jamii waweze kuchangia hizi taasisi ya Sober House ikiwemo hii yetu ambayo Gift of Hope, lakini pia na nyingine duniani, kwa sababu changamoto kubwa ilikuwa ni vitanda. Sasa hivi pia tumefanikiwa kuweza kupata vitanda na magodoro. Ukiondoa licha hiyo nyumba sisi tunalipa kodi 300,000 kwa mwezi, lakini pia still tuko na mafanikio fulani, tumeweza kununua eneo kwa ajili ya kufanyia ukarabati au kufanyia ujenzi wa Sober House huko mbele. Kwa hiyo tuko na eneo letu sasa hivi kama taasisi tunajenga, tutaenda kujenga huko baadaye kupitia wadau kutuchangia, lakini kama unavyoona mafanikio ni kama haya, vitu vyote vimepatikana, na tunaomba wadau walete vitu, wasichangie fedha, au mtu akileta fedha kile kilichokusudiwa ndio kitaandika. Kuna watu ambao walichangia fedha taslimu, lakini tuliweza kutimiza haya na kuwarudishia mrejesho na vitu vinaonekana hapa. Tukumbuke tu kwamba fedha inayochangiwa hapa inaenda kwenye huduma ya kundi lengwa ama kundi kusudio kama hivi mnavyoona. Hiki chumba ndo kilikuwa ni chumba cha house manager pamoja na store ya chakula humo humo, lakini mafanikio yalikuja kujitokeza sasa hivi kimekuwa ni chumba rasmi kwa ajili ya client na store pamoja na ofisi na staff room ya house manager zimehamia nje kupitia lile banda la uani ambalo tumelikarabati kupitia michango ya wanajamii. Tuko na shukurani siku ya leo kwa sababu tayari tuko na room 4 na vitanda 10, maana yake watu 20 ndio standard ya nyumba yetu wanalala kwenye vitanda. Changamoto iliyokuweko ni bado tu eneo la detox ndio ilikuwa na changamoto, lakini nafikiri kwa nguvu ya Mwenyezi Mungu tutaweza kufanikisha hili zoezi na kwa nguvu yenu pia tutaweza kufanikisha hili zoezi. Kwa hiyo tuko na shukurani sana kama Gift of Hope. Tunawapenda sana na tunashukuru kwa michango yenu, alioshare video, alochangia chochote kitu, lakini alokaa pata muda wake pia hata wa kuangalia hii video na kujihisi kwamba yeye ni mmoja wa wahanga, basi pia tunawashukuru sana. Ni jambo jema, tusaidie tusiadhibu, na haya ni mambo ambayo tunaendelea kuyafanya kwa jamii yetu hii ya waraibu ambao wameathirika na dawa za kulevya. Ya hii ndio sehemu ambayo bado hatujaifanyia kazi, na kutokana na jinsi inavyotakiwa kuwa as a detox rooms, kuna vitu hatujavifanyia kazi bado, pako kwenye mazingira yale yale. Tunatumia tu kulala chini, lakini hapa kama tulikuwa tunazungumza awali kupitia hizi godoro panahitajika kupatikane kitu kwa vitanda inakuwa ni futi 3.5 kwa 4, ambao vile vitanda viko na belti na sehemu ya kujisaidia kila kitu kwa ajili ya huduma ya detox. Kwa hiyo hii room bado iko na changamoto. Kwa hiyo wadau, naomba mshiriki sana kwenye kuwezesha upande huu ambao ndio sasa hivi kwenye mfumo wa nyumba hii ni hapa ambako tumebakisha. Quality ya nyumba iko sawa, tuna safe container, lakini si changamoto ni hii ya magodoro kama mnavyoona hapa. Changamoto ni ile eneo la jiko bado liko local, lakini tumelifanyia ukarabati kidogo, panahitaji maboresho pia hapa kwenye jiko.
Wewe vile utakapomnyonyoa, hata ukimnyonyoa hivyo hivyo bora ni mwenyewe.
Kaona kama hamini ukiamini, tukiwezeshwa tunaweza. Hii ni sample tu ambayo tumeijaribu ya kupanda mapapai na baadhi ya pilipili mboga na vitu vidogo vidogo, kile unaweza ukaona jinsi gani vimekubali. Kwa hiyo tunatumia kula haya mapapai kwa ajili ya fruit baada ya milo, lakini still kama tutapatiwa eneo la kutosha, ili kundi la watumizi wa dawa za kulevya litakuwa productive na linaweza kuzalisha mali.
Kupitia miradi midogo midogo kama hii ya mipapai na miradi mingine.
Hapo hajakubali amngepata.
Kidogo tu. Ya, hapa tena hili nalo ni fanikio pia kubwa wadau. Tuko na furaha, tuko na chombo hapa tumeletewa na Odo Ummy au mbunge wa viti maalum mkoa wa Tanga ambaye ni waziri wa afya, maendeleo ya jamii, jinsia, wazee na watoto, Mheshimiwa Ummy Mwalimu alipita mwaka jana mwezi wa 4, na kwa aliyoyaona humu ndani basi ameweza kutimiza kwa hichi kidogo kikubwa sana, lakini kwetu sisi mwenyewe alisema ni kidogo. Ametuachia usafiri kwa ajili ya kufanya outreach na kufanya huduma za ndani, lakini pia kuzalisha kwa njia ya bodaboda. Kuna maelekezo alitoa kwa ajili ya kupatiwa kiwanja, lakini kumetokea changamoto za kiutekelezaji. Kwa hiyo sisi kama shirika tumeamua kuitumia ile agizo lake kwa mkurugenzi wa jiji la Tanga kununua eneo in top of kupewa kama vile Mheshimiwa Waziri alivyoelekeza. Japokuwa ilikuwa ni changamoto katika kujadiliana, lakini leo hii tunashukuru Mungu tuko na eneo letu wenyewe kama taasisi. Bwana Mkwabi anauza 7,000.
Hapo.
Ya, kupitia hii mradi wa kuku pia tumeweza kufanikiwa. Sasa hivi tunazalisha tray za mayai kama hivi zinavyoonekana. Kwa hiyo ni mayai ya chotara haya. Kwa hiyo pia tunauza kwa ajili ya kuwezesha kituo, lakini huu ni mradi kwa ajili ya kuweza kujikimu vitu vidogo vidogo.